Tuesday, choosing day. Mimi nimechagua kuwa happy, nimechagua kuwa na furaha ikiwa ni Jumanne fresh sana kwa ajili ya kuzienjoy stories za mastaa wote duniani ambao wao unawapenda na kuwafuatilia. Kila mmoja naamini na star wake ambaye anampenda na kumfuatilia. So hii ni platform ambayo tunawapa nafasi mastaa wote kufahamu nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yao. Talk of Town weekend hii mpaka sasa hivi, kabla ya P-Funk kuongea ilikuwa ni mtoto wake Pat Aika Patricia ambaye alitrend sana mara baada ya CEO wa WCB Wasafi na MD wa Wasafi Media Diamond Platnumz kumposti na kuweka emoji za kushukuru. Ile picha ilikuwa ni picha fulani hivi kubwa sana, kibongobongo. Ukipiga mahesabu yako mengi mengi, sasa hivi Diamond Platnumz anatajwa kuwa single, hata mwenyewe anasema hivyo kwamba yuko single, na mara baada ya kumpost Patricia ikawa gumzo kidogo, comments zikawa ni nyingi sana pale. Videographer wake Lukamba akacomment kwamba Fumbo inabidi ukachukue pesa kidogo benki kwa sababu kesho yake tunaenda kwenye yacht kuenjoy na vitu vingine kama hivyo. Director Kenny pia alikuwa ni mmoja kati ya washikaji ambao walicomment pale na kuandika shame. Na baadhi ya watu wa karibu pia wa WCB walikuja waka comment ambazo ziliashiria kuna kitu ambacho kinaendelea baina ya Patricia pamoja na Diamond Platnumz. Sasa katika kufuatilia fuatilia, kumbe bana Pat Aika ni mtoto wa P-Funk Majani kabisa, yani yule baba yake Paula na huyu pia ni baba yake. So hawa ni watoto wa P-Funk Majani na huyu Pat Aika au Patricia ni mtoto ambaye anasoma huko London, Uingereza, si ndio? Na watu wakaanza kujiuliza imekuwaje, Diamond ndo ametupa nyavu yake kwa mtoto wa P-Funk au nini? Sasa watu wengi walikuwa na attention kubwa ya kutaka kufahamu nini ambacho baba wa mtoto huyu atakizungumza kuhusiana na post ya Diamond Platnumz ambayo baadaye pia ilikuja ikafutwa. Stories zikaenda mtaani nyingi sana, oh, P-Funk atakuwa alipiga simu kwa Diamond Platnumz, hii picha ya mtoto wake ifutwe, yeye anaga mchezo na vitu kama hivyo na mambo mengine. Sasa katika kumtafuta P-Funk kidogo mawasiliano hayakuwa mazuri, lakini nimeinasa interview yake ambayo amefanya na Global TV kwa njia ya simu, na P-Funk ameweza kufunguka mengi kuhusiana na mahusiano ya mtoto wake pamoja na Diamond Platnumz. Na mnukuu hapa, P-Funk amedai yeye kumpost na kumpromote apate followers imekuwa tatizo kidogo. Nimeona comments za mpaka shame. Mtu yuko Ulaya, mawasiliano hakuna, kuna COVID Ulaya, bila kibali cha kuishi kule huwezi kwenda sasa hivi. Wanaona vipi? Wanafahamiana kivipi? So hii ilikuwa ni kauli ya kwanza ya P-Funk kwenye kutoa maelezo kuhusiana na mtoto wake kupostiwa na Diamond Platnumz na watu kuhisi huenda atakuwa ni mpenzi wake mpya. So kwa maelezo haya hapa ni kwamba P-Funk alikuwa anataka kumpromote mtoto wake apate followers, na ukipiga hesabu zako za haraka haraka East Africa sasa hivi msanii ambaye anaongoza kwa followers wengi ni Diamond Platnumz. So kupitia platform ya Diamond Platnumz, Patrick angepata followers wengi. So kibiashara aliona hii inakuwa ni sawa sana P-Funk kuweza kumshirikisha mtu kama Diamond Platnumz ili mwanaye aweze kuinuka kidogo. Na kama ulifuatilia vizuri pia, Patricia alikuwa na followers 30,000, lakini mpaka sasa hivi ana followers karibia 78,000. So hiyo ni impact ya Simba kwa muda mchache sana. P-Funk aliendelea kwa kusema, mimi nimemuomba Diamond ampost binti yangu apate followers. Mtoto wangu anatarajia kuolewa mwakani na ana mchumba wake mwaka wa 4 sasa, wamesoma wote sheria. So huyu Pat alikuwa huko nje akisoma sheria na tayari ana mchumba wake kwa mujibu wa babake, kutoka kwenye interview ambayo amefanyiwa na Global TV kwa njia ya simu, na amenyosha maelezo kuhusiana na ile post ya Diamond Platnumz kumpost mtoto wake anayefahamika kama Patricia, na amemuongezea followers kweli. So hii ni impact nzuri sana kwa Patricia ambaye amekula dili la ubalozi na anatangaza nguo. So ili azidi kupata ya madili zaidi inabidi awe na followers wengi, lakini pia unajua ili uwe influence wa brand fulani lazima pia wao wamekufuata watu wengi, wao wanakuangalia watu wengi. So imemuongezea followers na imemuongezea pia madili. Kwa upande mwingine imekaa sawa, lakini watu walikuwa wakimhusisha kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. So baba yake amekuja kunyoosha maelezo ya mchongo huu hapa.
Kwamba sio mapenzi wala nini, ilikuwa ni issue ya kumpromote ili mtoto wake apate followers wengi, kwa sababu alipata deal la uambassador, ili watu wengi azidi kuinfluence watu wengi, basi anabidi pia awe na watu wengi kwenye numbers za followers wake. Wewe pia ulireact vipi? Hebu niambie hapo chini kwenye uwanja wa comment mara baada ya Diamond Platnumz kuweza kupost picha hii hapa ya Patricia ambayo pia baadaye alikuja akaifuta. Niachie maoni yako hapo kwenye uwanja wa comment. Nashukuru sana kwa wanangu wa nguvu DSTV pamoja na Tecno, kwani wanasababisha mimi niweze kuvimba hapa na kukuletea stori zote za town za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia. Man behind the camera anafahamika kama Mkogoti, yeye ndo anahakikisha kwamba unapata kideo kikali na hii taarifa pia na kufikia popote pale unapokuwa. Asante kwa time yako.